Daktari hata huwasii mke achukua vitu vyako akienda kujiandikishia, ni wewe mume. Unajua mke mnaleana nyinyi nyote, mke ni mtoto wako na mume ni mtoto wako. Kwa hivyo unataka nijue huo unamjua mume wako vizuri mpaka na undani kabisa. Umjue Mwamkondo si mtu wa tamaa. Mwamkondo hata hapa nikieka hela yangu haezi itumia kama hajaniomba ruhusa. Kwa hivyo hapo utajua una mume, hata ukiwa na vitu vyako hana pupa navyo. Na wewe pia ukiwa mtoto wa kike, mke ndani ya nyumba, unamjua mume wangu yuko namna gani, naye Mwamkondo anakujua wewe uko namna gani, vitu vinakuwa rahisi. Lakini nyinyi upande mwingine ndio mnakosa Mwamkondo, kwa sababu wewe hujaoa, hujamjua vizuri mke, hujajua mtafikishana wapi, tayari ushamnunulia gari, tayari ushamnunulia nyumba. Hata kama ni mimi umenindia hivyo na bado hatujashikana, na nipate mwingine penzi lake ni zito, nitaondoka. Kwa hivyo unataka vitu vya kuegeza hivi vikubwa vikubwa za thamani, zile za yaani umevitafuta na unajua hivi vitu vyangu naviweka hivi kwa sababu ule nitakayemposa, ule nitakayemuoa na familia yangu tutasonga navyo mbele. Kwa hivyo inatakana hata nyinyi mwe mkifikiria kabla hujaanza kutoa yale matumizi. Leo hii nyinyi tu ukiitwa switi bebe aushabebeka. Sio kucheka kweli.
Ukiitwa baby ushabebeka.
Ah, bebe na waisikia yaitwa jenyewe ni kukaza tu ulimi ukaza ikaja bebi, lakini ni bebe. Sasa wewe mwenyewe ndio utajibebesha hiyo mizigo. Na kama ukiona penzi hili munakaa, kila mwanamke mara nyingi huwa na penzi zito Mwamkondo, hataki kuungua roho yake. Na uone huu mke nimekaa naye kwa muda, yani bado hujamuoa mchumba ama ni mwanadada uko naye, uone mumevuta muda mrefu kabla hamjaoana na kabla hamjapiga step pale, wewe ujipange kabisa kabisa, jua hapa mimi bado sijatosha mboga, maana saa yote naweza wachwa mataani. Kwa hivyo pale sio utatupa vitu vyako vyote bila kufikiria, lakini ukiwa na mwanadada mnakaa, umemjua tabia zake, mmeeleana vizuri, anafaa, unamuona huyu afaa, anatosha kuwa mke wangu. Ukimposa tu anakubali umuoe, huyo ndio mke. Lakini huu wa kukwambia ngoja kesho, tungoje next year, bebe, una haraka gani? Akubeba tu wewe una habari, abeba tu akijiekea, mwisho wa juta waliosema wao alikupokonya. Alikupokonya wapi? Na ni wewe mwenyewe ulikuwa watoa.
Wewe.